Keep it Standard Media Group, as well be bringing you the very latest in our subsequent news bulletin. Now, business owners in Embu town have staged protest over rising insecurity, citing a surge in robberies by criminal gangs. The demonstrations were triggered by a string of break-ins within a week, in which nearly 10 businesses were looted. Akida Kasim reports.
For the last 2 weeks hapa town kumepigwa duka nane. Main stage ya Meru kuliibiwa duka, Makuti ukaibiwa duka, pale stage ya Nairobi ikaibiwa duka, na hiyo ni usiku moja.
Watu wanaibiwa, kusnatchiwa hadi masimu kila wakati. Lakini hii kitengo ya polisi hakuna wakati hata moja wametuambia wamekamata bodaboda ngapi zenye zimeibiwa, wamearrest watu wangapi wenye wamekuwa wakiiba hizi maduka zetu.
Wanajiita sijui vijana wa mapanga ama ni mapanga group ama ni whatever. If that group can be known by the common person, then tuko na NIS ni ya nini hapa Embu? Intelligence ni ya nini kama wao hawana hiyo information? Au watu wa DCI wanafanya nini Embu saa kama hii, kama siku 5 zinafuatana kama Embu bado kunaibwa? Askari tunawaona kila wakati kwa gari, unasimama mbele ya bar, wewe unachukua pesa, unaenda next bar, unachukua pesa, unaenda next bar. Hiyo ndio security ile tunawekewa hapa Embu.
Tunaona Embu town imekuwa turned into gangsters paradise, na wale wakora wanafanya kazi hapa wanajulikana mahali wanakaa na wakiiba vitu mahali wanapeleka. Kisimayu is one of that places. Shauri iko in that randa, lakini hakuna polisi, hakuna intelligence.
Muguka farmers have opposed a proposed